Kukabili mwisho wa mambo yote ni kutafuta kukesha katika sala. Sasa ukiingia kitabu kile cha Timotheo, mtumishi wa Mungu Paulo anaamua kumwandikia Timotheo mwanaye katika imani. Anasema tazama, nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe katika nyakati za mwisho ipo siri mbaya, na siri yake ni hatari, na siri ya kuweza kushinda hiyo hatari imefichika kwenye kukesha katika sala. Anasema watu watakuwa hivi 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 hivi. Anatumention pale ni dhambi, sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunagundua kwamba usiku umeendelea sana, na ule wakati umewadia ambapo Bwana Yesu yupo karibu kuja kuchukua wateule wake, na ndio maana spidi ya dhambi kuangusha kanisa imekuwa ni kubwa sana. Sikiliza, na nikwambie wasiwasi ni kwamba usipofahamu kwamba upo katika mazingira ya vita ambapo dhambi imechachamaa ili ipate kuangamiza kanisa nyakati za mwisho, ili Bwana Yesu atakapokuja akute watu hawajakaa vizuri. Siri yako ya kuweza kushinda vita dhidi ya dhambi imefichika kwenye kukesha katika sala, haijafichika kwenye kutangatanga katika madhehebu mbalimbali kwenda kuombewa, haijafichika kwenye kuwekewa mikono na watu mbalimbali. Hiyo siri ya kuweza kushinda hatari iliyopo katika siku za mwisho ambayo ni hatari ya dhambi, ni lazima utafute kuwa na wakati wa kuomba, ni lazima utafute kuwa na wakati wa kufunga, ni lazima utafute kuwa na wakati wa kuwa na tabia ya kuomba. Sio lazima hizi tuambie kwambia tu tukaombe mtumishi saa 5 usiku, saa 11, haitakusaidia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua kama katika mazingira. Kwa sababu tumeona sasa, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna majaribu mbalimbali. Unasema niombe, nipo kwenye majaribu jamani, nafuatiliwa sana. Unajua yule kijana haniachii. Unajua jamani, nimelemewa jamani, hii dhambi inanisumbua mwenyekiti, niombee, niombee. Hapana, ingia omba. Jesus. Jambo la tatu, kumtafakari Mungu. Jambo la tatu, kumtafakari Mungu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kumtafakari Mungu. Sasa nimeongea kwa habari ya kutafakari neno. Ni tofauti kabisa na kumtafakari Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya kesho tutakuwa na muda wa kutosha. Nataka tumalizie pointi tatu zilizobaki. Kumtafakari Mungu. Na pointi nyingine ambayo tutakwambia kesho hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni ya leo tumeongeza hatua nyingine mbele. Ni kutafuta kukaa katika maombi. Si kacha nzuri kwa mtu uliokoka ukawa una spend muda wako mwingi kuombewa kuliko kujiombea mwenyewe. Una majukumu ambayo yanakusumbua katika maisha yako. Unaweza ukashirikisha watu wa kuombea. Una vita dhidi ya dhambi, washirikishe watu wapate kukuombea. Lakini usitegemee nguvu yao ya maombi kuweza kusaidia kushinda hiyo vita. Ukienda kutania kamuuliza Yesu atakwambia kilichomkuta. Aitegemea Petro ya kwamba Yohana atakuwa supportive tu kwake. Ilikuwa ni vice versa kabisa. Unapohitaji ni kuombea wewe dhambi fulani ipate kukuishia, ndivyo nami napigana dhambi fulani ipate kuniishia vile vile, ipate kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka upate mbingu, tenga muda wako binafsi wa kuomba. Tenga ratiba yako binafsi ya kufanya maombi ya kufunga. Tenga muda wako binafsi wa kutafuta uso wa Mungu. Kwa sababu katika maombi ndiko Mungu anakoachilia tekniki za kuweza kushinda vita dhidi ya dhambi. Ukizania ni uongo, kawauliza watumishi mbalimbali, manabii ambao Mungu alipeleka katika vita. Kuna waamuzi kina Debora. Ni kwamba walipokaa katika maombi wa kumuuliza Mungu kwa habari ya nini kitatokea, anasema hapana, msichukue silaha kwenda kupigana, isipokuwa leo fanyeni hivi, nendeni mkaimbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuachilia vitu wakati mwingine isipokuwa ni katika maombi. Mafanikio ya safari ya Musa na kupambana na vita mbalimbali alizokuwa anapitia zilikuwa katika maombi. Ndio maana kila wakati alikuwa akiishi katika maombi. Sijajua kama una maombi bado. Sasa unapoongeza nguvu ya kuomba ndivyo unavyoongeza nguvu ya kushinda dhambi. Unavyopunguza nguvu ya kuomba ndivyo unavyopunguza nguvu ya kufanya nini? Na mwenyewe ni shahidi. Unapokuwa unaomba sana, eti niambie, huwa jioni anakuja kusumbua sumbua. Unapunguza kuomba, kila siku unalala naye hivi kila siku, kwa sababu kuomba ile siku. Charge.